Constable.
Nimesikia kuna mwanakwaya mmoja amefariki tena ghafla. Mnajua kilichotokea? Kuna dada mmoja binti tu ndiye alikuwa anachipuka chipuka hivi. Mnajua kilichotokea? Sitaki kuingilia nani mambo ya nyani miti uteleza, lakini nawapa kidogo tu. Kuna mwanakwaya mmoja anapigwa miti na Kikwete, na amekuwa anafanya hizi event sana, anawaalika hao watu. Kikwete anampampa visenti vyake, Kikwete naye anatomba yule, japokuwa na mapunye yametepeta anadandia wanakwaya, hana akili nzuri. Kuna mwanakwaya mmoja anajiita nani nani huyu, yupo kila event yake Kikwete humkosi, na utakuta amekaa kabisa kiti cha mbele, halafu sio Mtanzania yule maraya, yule malaya ndo kafanya yake wivu kwamba Kikwete alikuwa ameanza kurusha ndoano. Kikaa hivi Kikwete anarusha ndoano, akapata habari, akasema nitamuonyesha. Yeye anataka kuchukulia danga langu. Danga lenyewe mapumba yamefinyanga mpaka niingize mkundu nani vidole la matako. Najipatia mira ya bure tu mwenzangu, hata nanyonya tu nanyonya mapunya aliyotepeta. Unacheza nini? Amemuua mwenzie kisa Kikwete. Ngoja kwanza nitafute zangu vitu vingine, msiniingize kwenye kesi zisizonihusu. Huyo mwanakwaya mwenyewe sio Mtanzania. Habari ndio hiyo. Anajifanyaje Mtanzania lakini sio Mtanzania. Mwenye mnamjua ni mwanamke ndio, of course. Aha, kisa msenge yule kamuua mwenzie. Anakuja vizuri anavocheza. Binti anakiongea akiimba anaangalia hivyo akiangalia hivyo akiangalia hivyo akija hivyo anaona danga langu limebebwa. Kai. Kamshusha mwenzie. Huo ndio ukweli kabisa usiopingika. Kitu ambacho naweza nikasema tu kwamba wanakwaya nyie ni kuma kama kuma wengine, sio wote, japokuwa asilimia 80 90. Ndio hivyo. Sengenye. Hamna taibu. Mtu mwenyewe unajua anaitwa nani? Sikia mnatoa macho, nitaandika kwa jina lake chini baadaye. Unajua mimi sina jambo dogo. Sina jambo dogo, nalitaja kama yalivyo. Of course, I don't scare nobody. Hamna taibu, mnauana. Kisa eti kisa Kikwete. Na Kikwete mwenyewe habari anaijua. Yaani Tanzania kuona imekuwa kama fashion. Yaani mtu kumuua mwenzie wala hata habari hana. Hamna hata habari kabisa. Yaani kuona kwenu muonekana kama fashion. Kisa danga lako litabebwa. Yeye mwenyewe mwanamke mwenyewe alishagaachika. Mwanamke ndiye msema alishagaachika. Lakini sio Mtanzania asilimia 200. Wale wakimbizi wa miaka ile. Yes. Kumanyoka acheni kuua na kenge nyie.
Mchawi kama ni Samia fyeka, mchawi kama ni waziri mkuu fyeka, mchawi kama ni baba mzazi fyeka, mchawi kama shehe fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa familia yako, na leo ni leo, leo wanafyekwa. Piga kelele, fyeka! Anakwenda namna hiyo.
Na wewe umepewa nini? Mamlaka. Unanielewa sasa? Na wewe umepewa nini? Mamlaka juu ya nani? Juu ya pepo, wachawi, magonjwa, vibwengo, majini, laana, mikosi, balaa, kukataliwa, kufukuzwa, wanga wote, nyau wa kichawi, popo wa kichawi, ndege wa kichawi, fisi wote, waganga wote. Mganga awe rais, fyeka. Mganga awe mbunge, fyeka. Mganga awe waziri, fyeka. Mganga akiwa askofu, fyeka. Akiwa padiri, fyeka. Akiwa darueshi au shehe, fyeka. Awe imamu, awe mbunge, awe Gwajima, awe Samia, awe Mwigulu, awe Gwajima, kama ni mchawi fanya nini? Fyeka. Mchawi kama ni Gwajima, fyeka. Mchawi kama ni Samia, fyeka. Mchawi kama ni waziri mkuu, fyeka. Mchawi kama ni baba mzazi, fyeka. Mchawi kama shehe, fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa familia yako, na leo ni leo, leo wanafyekwa. Piga kelele, fyeka!
Makonda, hivi unajikutaga nani wewe shetani? Ikulu ile pale, kujua utakuwa rais wa Tanganyika, utasikia kwa mamako kaburini aliyekutoa kwenye kinembe. Pole pole mtoe pale ulikomweka pale. Pale ulikomweka pale. Pale Kigamboni pale. Mpelekeni hospitali. Sio kwa vile nimetaja hospitali mumtoe mumfiche kama mavundo. Acheni zenu maswala ya kipumbavu. Lecho kataja jamani, tumeisha. Mnakomtibia hako akipata tatizo lolote Polepole. Nyie mko na wake zenu vinembe mikundi yenu juu mmeitepetesha. Halafu Polepole mnakaa mnampeleka huku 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 huku. Sasa hivi mmempiga anaumia, mpeleka hospitali. Nimetaja hospitali, mmemtoa. Kwamba daktari atakuwa anamtibia hapo hapo. Ina maana umepeleka hapo kwako Kigamboni ili sababu pale kwako ndio unauaga watu wanatupa baharini pale. Pale Kigamboni kwenye ile jumba lako pale. Wepo Makonde wewe nani Abdul, mnacheza na moto sio ambao utakuunguza. Wewe Sumai mwenye kichwa kama box. Vitu mnavyofanya kwa Watanganyika. Hivi nyie, hivi mlizaliwa vyooni? Sielewi hata niwaite majina gani, maana jina la kuwaita lile zito silioni, majina yote naona mepesi. Nikiwaita machoko ni mepesi kwa sababu nyie ni machoko, hamjamjali kwa sababu nyie ni machoko. Nikwambia mnafirana na mama zenu sio uongo. Abdul anafirana na mama yake. Paul Makonda mama yake si kashakufa, si yuko kabrini ameshaoza hata sielewi. Iloli Sumai naye mama yake yuko Zanzibar huko, naona anafirana tu naye na machoko wenzie. We Kikwete wewe, hivi mna akili kweli? Hebu acheni hao watu bwana. Ila tusije tukalaumiana. Mambo mnaowafanyia Watanganyika jamani. I wish. Watanganyika nimwambia 500 wekeni wekeni jamani. Buku buku isiwekeni jamani, msitupe tupe, acheni kula chips sana, wekeni. Muda kula chips unakuja. Mnanijua, mnanisikia Sterling niko hapa. Watu wote wataongea lakini Sterling niko hapa. Yaani wanaharakati wote wataruka, watapanda, watashuka, watanini, wataenda kokote, lakini hii ndio Sterling yenyewe. Mimi nasemaga tu ukweli jamani, sasa sema nini? Dada Maria nakuona, nakupenda sana. President ajaye Tanzania. Hamtaki habari ndio hiyo.
Kaka Nuruvazi nakuona waziri mkuu. Ha, mimi ndo mfagia barabara, mnanijua mnanisikia mamako zenu.
Samia anataka kumuua jamani Tundu Lissu Segerea. Jela huko. Mpango huo ni yeye, Paul Makonda, Abdul Sumai, Jakaya Mrisho Kikwete, Liziwani pamoja na Rosto. Kama kawaida, hilo kundi lililomuua marehemu Magufuli ndio hilo linalotoka kumuua pia Tundu Lissu. Nafikiri hapa katikati nimekuwa nikiwaambia kile kinachoendelea. Wametaka kumpa sumu pale mahakamani kwa ajili ya chakula kile anachonunua nje, ionekane kwamba kile chakula alichokununua kwa nje ndio amefanya majanga. Umeona? Hiyo kumpa sumu kidogo kidogo, kila anachokula pale wanamwekea sumu. Yani yo Paul Makonda kaapa, Samia kaapa. Na kama nilivyowaambia, nisamee jamani. Kama nilivyowaambia, Paul Makonda yeye anavyojua na wameshajiweka kwamba Samia akimaliza muda wake kwamba yeye ndiye anakuwa rais. Yaani ndivyo wamevosha, yani hilo gurupu hilo la wauaji na watekaji ndio wameshapanga hivyo kwamba Samia akimaliza muda wake baada ya miaka 5 anayeshika kiti ni nani? Ni Paul Makonda. Yaani kwao wenyewe wameshafanya hivyo. Na wameshaanza kuwa kuna mifumo ambayo wameshaanza kurekebisha mifumo. Yaani wameshaanza kurekebisha sababu Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo wanaanza mapema. Ambacho naweza nikamwambia Samia Suluhu Hassan, mauaji unaoendelea kufanya na bado unakuja kutisha wananchi, hakuna Mtanganyika wa kutishika. Muachieni Tundu Lissu. Wewe Paul Makonda umekuwa ukicheka sana, unajiuliza kwa nini hizi bunduki zote alizopigwa 16. 16. Kwa nini alijafa hili jamaa? Ndio unapopenda kuongea hivyo. Hili jamaa ligumu kweli yani. Kwa sasa hivi mbinu mlizokuja hizo za kwamba zinajifanya zinapeleka mahakamani gari chache, nimekuja kuwaumbua. Hiyo ya kwamba kumpa sumu mlikuwa mmeshaanza, kumbe muda mnakuwa mnampa sumu taratibu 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 taratibu. Chakula mnamnyima, akiomba mnampa tu maji, na yale maji mnaompa mnamwekea kitu, na sumu aliyokuwa anampa inatoka huko kwa Museveni. Sumu anayompaga Tundu Lissu inatoka kwa Museveni, Uganda hapo. Ambacho naweza nikasema jamani, vitu mnavyofanya nyiwe akina Abdul Samia, unataka nini? Wewe Paul Makonda mnataka, afu mkija mbele ya kamera sasa, unajua Mwenyezi Mungu apendi muzurumati. Wauaji wakubwa nyie, tena nyie ndo wahaini wale OG kabisa namba moja. Lakini mkija mbele jamani, unakaa tu vitu vidogo vidogo. Unajua ukija huku CCM mambo yote yako huko, wale huku ni kusindikiza tu. Nakumbuka nilivyosema vile Paul Makonda. Paul Makonda nataka urais, wanakuambia ni lazima awe rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa si muungano wa wapi? Labda kawe Zanzibar kwa mwanamke wake nani Samia huko. Aende huko Zanzibar kugombea urais, lakini sio Tanganyika. Haitatokea. Na haitakuja kutokea hata siku moja. Ambacho naweza nikasema mumwachieni haraka sana Tundu Lissu arudi kwa familia yake. Lissu anapendwa na Watanganyika milioni zaidi ya 60. Huo ni ukweli. Samia hakuna anayekupenda hata mmoja, labda anayekupenda ni watoto wako hao hapo. Hao watoto wako ambao mnasaidiana kuua watu. Hao mnaosaidiana kuua watu. Na ndio maana sasa hivi wana control vyombo vya habari, imesha control vyombo vya habari, yani control vyombo vya habari, Wale wenye sauti mtandaoni wana control kanka, wanawakachi hivyo, wanakuua, wanakukata, wanakufanya nini? Acheni hizo, mwacheni Tundu Lissu.
Na tunatamba naye, tunampenda Mtanzania mwenzetu, hataki tudhalilike. Tukimwona dhalilika na sisi tunakuja jua tukubali. Kama yeye dada ya kuchamba aje achambane na feri nzima hapo, baada akaogelee. Mitano tena tuwache mama yetu akadhalilika, tunaye tunampambania kama kawaida, kwa sababu ametuwezesha na wenzetu tunaonekana tuna heshima kwa sababu yake. Habari ndio hiyo mama, tunakupenda, sikukuu njema.
Unamwambiaje ukome na ukomae kumsema mama yetu Samia?
Habari ndio hiyo, tunatamba naye. Kama yeye dada ya kuchamba aje Kigamboni hapa achambane na chombo za samaki. Mama lishe! Mama lishe!
Tulikuwa tunahangaika na mikopo ya kausha damu, mama kaja kutuheshimisha. Sasa hivi tuko salama, unatuletea mdomo kila siku kumchamba mama nyo.
Wa Tanganyika. Samia ameongea kuhusu mambo ya kutumia AI kuhusiana na picha zake or something like that. Akasema atawachukulia hatua au atawafuata, atatufuata sisi huku, yaani especially mimi, yani pale tuangetaka ile chodangwa. Ngoja niwaambie, ambaye ametumia AI ni yeye, na ametumia sehemu ya muhimu sana. Maafa aliyoua Watanganyika tarehe 29, tarehe 29 ametumia AI tupo, ametumia AI tupo. Yani amechukua AI akaunganisha unganisha, akaunganisha unganisha, yani kachukua video zangu kidogo kwenye peji yangu ya mauaji, kachukua kwa Muna kidogo, nishaliongelea na rudia tena, akachukua kwa Mange kidogo kipindi kile Mange aliposema mauaji mauaji yale, akaenda akachukua pia na kwa Maria Sarungi. Kwa hiyo zile wakaunganisha unganisha tena, umetumia AI. Hiyo nimeshaliongelea. Kwa hiyo anajihami mapema mambo ya kutumia AI. Wao ndio wametumia AI maafa ya tarehe 29 na kuendelea kuja kudanganyisha ICC. Niwaambie tu ICC wale si wajinga, si watoto wadogo. AI ile nimeshajulikana, usijitoe fahamu. We kichaa Samia, usijitoe fahamu. Ile tu kuja kuongea hapa ndio maana kaja kapaniki. Kwa nini? Si niwaambia kama ametumia zile madawa ya kuchoma, nilikuja kuambia yamepanikisha, akakosa neno akuja kuongea, akaja kuongea kwamba anatumia AI sijui nini, kuwazalilisha sijui vitu gani. Sasa wewe uliyeua Samia na watu wanaotumia AI, sisi hakuna mtu anayetumia AI hata huyu mmoja, ambapo tumepost kila kitu tunachotaka tumepost ni real, ni real. Mauaji yako ni ya kweli, umeua, kila kitu tumepost ni kweli, lakini nyewe mauaji imekuja kudanganyisha. Nataka ICC wakifika hapo, mmeshaweka weka vitu vyenu kudanganyisha, na ametumia sana AI. Unajiwahi mapema ili kuja eti kwa nani kuwadanganyisha ICC. Kuna akili sana za kiboya Samia. Mheshimiwa Gwajima, endelea kukiwasha washa washa, choma, piga mashetani hayo. Iwe Samia washa washa, iwe Mwigulu washa washa washa, iwe Mchengerwa washa washa, mashetani hayo washa washa, na mashahidi washa washa. Hao makenge ni kuwawasha, of course ni kuwawasha na kuwatupilia vyooni. Kuwawasha lazima tuwawashe. Lazima tuwawashe na kuwatupilia wapi? Vyooni. Ni kuwasha, ni kufyeka, fyeka, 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 fyeka. Samia fyeka, Mwigulu fyeka, Mchengerwa fyeka, Kikwete fyeka, Abduli fyeka, Sumai fyeka, wewe choko choko, Ridhiwani fyeka fyeka fyeka, Michoko fyeka fye fye fyeka, Salima Kikwete fyeka fyeka fyeka, watu wote fyeka, Umakenge fyeka fyeka. Dadi anayetokwa mapovu atokwe, ilo povu akafulie nguo zake. Hao fyeka fyeka fyeka, iwe Samia fye fye fyeka, Kikwete fyeka fyeka, Ridhiwani fye fyeka, Abduli fye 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 fyeka, Makonda fye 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 fyeka fyeka, Umakenge wote fyeka. I can't wait, I can't wait, I can't wait, boom, can't wait, boom, I can't wait, fyeka, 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 fyeka. Dadi nakupenda Gwajima jamani, ukija Kitima, oh, nawapenda, oh, we. Nyie kwa taifa ni nguzo ya taifa. Fyeka Makenge, fyeka Samia, fyeka Kikwete, fyeka, fyeka Kikwete, fyeka Abduli, fyeka, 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 fyeka hao Makenge, fyeka, fyeka, fyeka Makonda, fyeka, fyeka mikenge.
Samia anataka kumuua jamani Tundu Lissu Segerea jela huko. Mpango huo ni yeye, Paul Makonda, Abdul, Sumai, Jakaya Mrisho Kikwete, Ridhiwani pamoja na Rosto. Kama kawaida, hilo kundi lililomuua marehemu Magufuli ndio hilo linalotoka kumuua pia Tundu Lissu. Nafikiri hapa katikati nimekuwa nikiwaambia kile kinachoendelea. Wametaka kumpa sumu pale mahakamani kwa ajili ya chakula kile anachonunua nje, ionekane kwamba kile chakula alichokununua kwa nje ndio amefanya majanga. Umeona? Hiyo kumpa sumu kidogo kidogo, kila anachokula pale wanamwekea sumu. Yani yo Paul Makonda kaapa, Samia kaapa. Na kama nilivyowaambia, nisamee jamani. Kama nilivyowaambia, Paul Makonda yeye anavyojua na wameshajiweka kwamba Samia akimaliza muda wake kwamba yeye ndiye anakuwa rais. Yaani ndivyo wamesha, yani hilo grupu hilo la wauaji na watekaji ndio wameshapanga hivyo kwamba Samia akimaliza muda wake baada ya miaka 5 anayeshika kiti ni nani? Ni Paul Makonda. Yaani kwao wenyewe wameshafanya hivyo. Na wameshaanza kuwa kuna mifumo ambayo wameshaanza kurekebisha mifumo. Yaani wameshaanza kurekebisha sababu Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo wanaanza mapema. Ambacho naweza nikamwambia Samia Suluhu Hassan, mauaji unaoendelea kufanya na bado unakuja kutisha wananchi, hakuna Mtanganyika wa kutishika. Muachieni Tundu Lissu. Wewe Paul Makonda, umekuwa ukicheka sana, unajiuliza kwa nini hizi bunduki zote alizopigwa 16. 16. Kwa nini alijafa hili jamaa? Ndio unapopenda kuongea hivyo. Hili jamaa ligumu kweli yani. Kwa sasa hivi mbinu mlizokuja hizo za kwamba zinajifanya zinapeleka mahakamani gari chache, nimekuja kuwaumbua. Hiyo ya kwamba kumpa sumu mlikuwa mmeshaanza, kumbe muda mnakuwa mnampa sumu taratibu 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 taratibu. Chakula mnamnyima, akiomba mnampa tu maji, na yale maji mnaompa mnamwekea kitu, na sumu aliyokuwa anampa inatoka huko kwa Museveni. Sumu anayompaga Tundu Lissu inatoka kwa Museveni, Uganda hapo. Ambacho naweza nikasema jamani, vitu mnavyofanya nyiwe akina Abdul, Samia, unataka nini? Wewe Paul Makonda mnataka, afu mkija mbele ya kamera sasa, unajua Mwenyezi Mungu apendi muzurumati. Wauaji wakubwa nyie, tena nyie ndo wahaini wale OG kabisa namba 1. Lakini mkija mbele jamani, Mnaongea tu vitu vidogo vidogo. Unajua ukija huku CCM mambo yote yako huku. Wale huku ni kusindikiza tu. Nakumbuka nilivyosema vile. Paul Makonda. Paul Makonda anataka urais, wanakuambia ni lazima awe rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa si muungano wa wapi? Labda kawe Zanzibar kwa mwanamke wake nani Samia huko. Aende huko Zanzibar kugombea urais, lakini sio Tanganyika. Haitatokea. Na haitakuja kutokea hata siku moja. Ambacho naweza nikasema mumwachieni haraka sana Tundu Lissu arudi kwa familia yake. Lissu anapendwa na Watanganyika milioni zaidi ya 60. Huo ni ukweli. Samia hakuna anayekupenda hata mmoja, labda anayekupenda ni watoto wako hao wapo. Hao watoto wako ambao mnasaidiana kuua watu. Hao mnaosaidiana kuua watu. Na ndio maana sasa hivi wana control vyombo vya habari, imesha control vyombo vya habari. Yani control vyombo vya habari, wale wenye sauti mtandaoni wana control kanka wanawakachi hivyo. Wanakuua, wanakukata, wanakufanya nini? Acheni hizo, mwacheni Tundu Lissu.
Wa Tanganyika. Samia ameongea kuhusu mambo ya kutumia AI kuhusiana na picha zake or something like that. Akasema atawachukulia hatua au atawafuata, atatufuata sisi huku, yani especially mimi, yani pale tuange tupaonge ile chodangwa. Ngoja niwaambie, ambaye ametumia AI ni yeye, na ametumia sehemu ya muhimu sana. Maafa aliyoua Watanganyika tarehe 29, tarehe 29 ametumia AI tupu. Ametumia AI tupu. Yani amechukua AI akaunganisha unganisha, akaunganisha unganisha, yani kachukua video zangu kidogo kwenye peji yangu ya mauaji, kachukua kwa Muna kidogo, nishaliongelea na rudia tena, akachukua kwa Mange kidogo kipindi kile Mange aliposema mauaji mauaji yale, akaenda akachukua pia na kwa Maria Sarungi. Kwa hiyo zile wakaunganisha unganisha tena, umetumia AI. Hiyo nimeshaliongelea. Kwa hiyo anajihami mapema mambo ya kutumia AI. Wao ndio wametumia AI maafa ya tarehe 29 na kuendelea kuja kudanganyisha ICC. Niwaambie tu ICC wale si wajinga, si watoto wadogo. AI ile nimeshajulikana, usijitoe fahamu. We kichaa Samia, usijitoe fahamu. Ile tu kuja kuongea hapa ndio maana kaja kapaniki. Kwa nini? Si niwaambia kama ametumia zile madawa ya kuchoma. Nilikuja kuambia yamepanikisha. Akakosa neno akuja kuongea, akaja kuongea kwamba anatumia AI sijui nini, kuwazalilisha sijui vitu gani. Sasa wewe uliyeua Samia na watu wanaotumia AI, sisi hakuna mtu anayetumia AI hata huyu mmoja, ambapo tumepost kila kitu tunachotaka tumepost ni real. Ni real, mauaji yako ni ya kweli, umeua, kila kitu tumepost ni kweli. Lakini nyewe mauaji imekuja kudanganyisha. Nataka ICC wakifika hapo mmeshaweka weka vitu vyenu, vitu vyenu, vitu vyenu kudanganyisha. Na ametumia sana AI. Unajiwahi mapema ili kuja eti kwa nani kuwadanganyisha ICC. Una akili sana za kiboya Samia.
Majina anaitwa Hadija Omari, mama lishe wa Kishua, mwenyekiti wa Mama Lishe Taifa. Jamani, nataka niwaambie Lecho, Lecho una sera kama kawaida yako, kuropoka ndo kazi yako. Mwenye pua zako kaa nyumba yangu Chiro. Una lolote ndugu yangu? Una sera. Kila siku unawaambia watu unatoa ushahidi. Nitaletea ushahidi, alafu ushahidi huo huna, baadaye unaanza kuambia watu wakutumie picha. Ndugu yangu huna sera, huna nyimbo. Yaani tulikwambiaje Lecho, hii ni timu. Unaambiwa mama lishe kila popote unapoenda unamkuta. Huna la kusema, huna la kuongea. Ongea vitu vyenye uhakika. Tena ukome kumsema mamangu Mheshimiwa Rais, ukome. Mimi ndo mtoto wa kwanza wa Mama Samia. Tena umkome kabisa mamangu, mbwa wewe. Wewe umeenda kwa waganga wangapi? Siri zako zote nazijua. Nakuja na moja moja. Wewe umeenda kwa waganga wangapi?
Ulienda kwa mganga ndugu yangu kwa kifafa, nani asiyejua? Na ushahidi ninao. Mshenzi mkubwa wewe. Wewe usiumeenda Japani kama kufanya kazi za ndani. Si afadhali yetu sisi tunakomaa na kupika chapati tuko bongo bongo. Umeenda kufanya kazi za ndani ndugu yangu, umefika huko amekushinda. Umeanza kuchezea 1200 za watu. Mshenzi mkubwa wewe, una lolote nakwambia. Yaani unapokuja lecho ndio tunavyokupokea. Hii haitupoi. Kila siku na siri za watu, siri za watu. Umekuwa shetani unakaa na siri za watu. Au shetani shemeji yako anakupaga siri za watu. Nio kila siku na siri za watu, na siri za watu. Siri uzitoi. Na document nitazileta, ziko wapi hizo document unazileta? Kuwatisha watu, kwa watu pressure. Tuache tuishi maisha yetu Tanzania yetu. Nio wakati nyanya zimefika 1000 wewe ulikuwepo hapa Bongo. Si ulikuwa umekimbia huko huko unaongelea ndani. Nyanya zilivyopanda, wewe ulikuwepo? Si tulikuwa tunahangaika sisi mama lishe huko. Nyo, mshenzi mkubwa wewe. Nitazitoa siri. Mniunge mkono, tukuunge mkono kwa kutukana watu. Kila mmoja unamtukana, una wa kumchagua mshenzi wewe. Alafu unatuambia, niungeni mkono. Mama Samia kafanya hivi. Nyo, nani asiyekujua wewe? Wewe umekamilika na mipua yako imekusimama. Sura na ubaraza huo. Kama mpira wa mtaani. Miwigi na kustiri, miwigi yenyewe haikai kwa sababu ya sura yako. Kila siku natuambia hapa, unganeni tuungane, tumchambe mama. Nyo. Huyu ni rais wetu tunampenda. Kindaki ndaki shoga yangu. Tafuta mwingine wa kumuongelea. Tafuta mwingine wa kumuongelea. Haya, huyo mganga wake anakuhusu nini? Kuna mtu asiyeroga? Mara ngapi wewe umelala makaburini shoga yangu? Hey, dada, huu moto mwingine umefika.
Moto wako. We muuaji Samia. We si ni muuaji? Si muuaji we Samia, we ni muuaji. Kikwete wewe ni muuaji. Tutawaposti. Dunia imeshawajua wauaji. Ridhiwani wewe ni muuaji. Wewe Abduli muuaji. Paul Makonda ndo kabisa useme lijangili liuaji. Kenge nye kinasuma kumanyo kozenu mbwanye. Tunawapa na tunakula kwa raha zetu. Mpo nye mbwa. Yes, my face, that is Q face. The gold one, this is a gold one. That is me. Focus, mbwanye kabisa. Atengenezeni sura zenu kwa gold mbwanye. Si mna jeuri. This is nyota. Nyota, nyota. Mbwa kabisa.
Ona wale wauaji ndugu zanguni. Wale wauaji wa Sumai na Sumai mwenyewe wamekamatika kwa bill. Muuaji mwingine anajiita sijui kani nini sijui. Kani nini jamani, nitakuja niwaletee hapo. Ngoja kwanza. Wauaji wa kina Sumai wa kina Abduli hao. Sasa mnaona mnavyoumbuka. Mtaumbuka mmoja baada ya mwingine. Jamani, wauaji wamemfuata Bili DM kawaja kuwaumbua wauaji wa Sumai. Ngojeni niwaonyesheni jamani, Mungu wangu haraka jamani, ngojeni niwaonyesheni. Nita screenshot nitakuja niwapostie hapa. Hii miuaji kina Sumai na wenzake. Ili linaitwa linani sijui. Kuda deki unachezea na Mungu. Ngojeni, ngojeni ndugu zangu. Simu hii nayo imezima, nachezea simu. Anaitwa kani nini sijui jamani Instagram. Jamani nakuja kuposti hii video. Hey, wauaji wamekamatika. Lo. Hamna hata aibu shetani nyewe ibilisi kabisa. Peji ya Sumai inajulikana na muuaji mwingine kumamake wamejulikana. Wauaji. Mnataka kwenda kuua wanani watangazaji wa Kenya. Kuma mako zenu mbwa nye kabisa takataka. Na hawa ndio wauaji ambao wanaua Tanganyika kila siku Tanzania. Tulisema mtajulikana mmoja baada ya mwingine. Wamejazana humu mitandaoni. Wametaka kwenda kumchatisha Bilo. Wanamdanganyisha sijui biashara, sijui vitu gani, sijui biashara kama mtangazo, sijui vitu gani.
Bili katangaza, kaposti kila kitu. Kaposti wauaji jamani. Wakenya nawapenda bibi jamani. Watanzania, ngoja nakuja kuweka hiyo nani hapo, mtajua muuaji mwingine wanaoshirikiana na kina Abdul. Wakina Abdul, wakina Mafele. Nawaambia wamejazana humu mtandaoni ndugu zanguni. Sumai, unaona? Huyo si unaitwa kani nini? Kuma la mama zenu mbwa nye mahanisi Firauni nyoko. Na bado kuma mako zenu mbwa nye. Unachezea kila mnachokifanya hewani, kila mnachokifanya hewani, kengenyie kumanyoko. Sasa malaya Samia wewe kichaa. Sasa hivi unalia kwamba si msaada kitu gani? Zile nywinywinywi nywanywa nywanyanyu mashikia kiuno, who are you? Mmetusaidia nini misaada yenyewe mlikuwa mnatoa kidogo kidogo? Ukapata jeuri kwa Waarabu. Sasa Waarabu nao wametuliza mkundu chini. Wamesha kulipa pesa zao bilioni 300 kaenda kulipa madawa yako ya kulevya. Bilioni 300 kaenda kulipa madawa ya kulevya. Alafu sasa hivi mkundu unakuasha kwamba msaada hakuna. Si uliwatukana uliwashikia kiuno. Na sio kuwashikia kiuno tu. Umeua Watanganyika, unaambiwa na umeua. Unakuja mbele unatukana. Kosa vyote usikose akili. Samia wewe ni zero brain. Ukija Kikwete bwanako ndo kabisa hamnazo. Si ndiye anajifanya anaendesha serikali? Na waangalia sana. Nitakachokipata mkipokee kwa mikono miwili. Lakini ninaamini lazima Tanganyika mkimbie. Nyie mavi, lazima Tanganyika mkimbie. Jamani kuna kajua kidogo lakini baridi kai. Kenge weusi nyie. Umekamata watu wawili kwa mauaji. Usisahau wewe ni mtu wa mauaji wa tarehe 29 na kuendelea. Wewe pamoja na Mafele, Samia, Paul Makonda, Kikwete. Umeshanielewa? Na Rostam. Nyie ni wauaji namba 1. Haya, mmekamata hao si wakina nani amemuua huyo kaka. Wewe umekamatwa na nani? Wewe pia unahitaji kukamatwa, ndiko kuchukua hatua haraka sana. Nyie mko na tu kitu mnakuja haraka haraka mnatoa macho kama viumbe bwana wa mlango. Nyie ni wauaji wa maelfu ya maraki za watu. Wewe Muliro na bichwa lako kama nani? Kama nini? Kama boga la kiangazi. Umeua watu wengi, hufai hata kidogo. Unakujaga tu kutangaza huyu ameua watu, tumemshikilia. Wewe pia unatakiwa kwenda Segerea tena kunyongwa pamoja na Samia na Kikwete na Rostam na Paul Makonda. Na wewe Abdul mbwa wenyewe kabisa na Rizwani. Nyie ni wauaji wakubwa. Na nimesema tena, ukiona mwananchi yoyote anakuja kuwatetea hao watu, hata Samia, huyo ni kichaa, anatakiwa kufukuzwa nchini. Na mkiona watu wa namna hiyo, wachukulieni hatua wenyewe wenyewe wananchi. Mkiona mtu mwananchi wote anakuja kurupuka mtandaoni, mchukulieni hatua wenyewe. Hakuna mtu asiye yaliyotokea. Mpaka watu kuandamana, wamechoshwa na mauaji na utekaji. Na kitu kingine, hawajamtaka Samia na amejichagua mwenyewe, amejiweka madarakani. Ni haki ya Mtanganyika yoyote kuandamana, ni haki yake kisheria, na sio mpaka muombe mtu kwamba naomba nikaandamane. Wao wanaofanya mkutano wanaombaga nani kufanya mikutano? Lakini vyama vile vitaka kufanya mkutano, mwende mkaombe. Wao wanazunguka kila kona, na yale ni maliziano wanaofanya na wananchi. Msikubali, huu ni upumbavu wa hali ya juu sana sana. Nasema Samia, wewe ni muuaji na nchi sio ya babako wala ya mama yako. Samia wewe hapo. Kikwete, hii nchi sio babako na mama yako. Paul Makonda, nchi sio babako na mama yako. Rostam, nchi sio babako na mama yako. Sasa basi, hii nchi ni ya wananchi na Watanganyika, na wala sio ya Wazanzibari, ni Watanganyika. Wazanzibari na waheshimu nyie, mkae huko huko kwenu na waheshimu na sisi tuwavunjie heshima. Lakini Samia, kitendo alichokifanya cha kuua watu na kuteka watu, nyie wenyewe mnaona, sio kwamba tunazingishia. Huwezi ukamzingishia mtu mzima yule ovyo kwamba hivi ndio maana anapewa za uso. Ni mshenzi, ni mbwa, ni mavi. Samia ufai wewe, utakiwi kuigwa hata.
Na konokono hataki kukuiga wewe, ni shetani. Unahitaji kunyongwa hadharani Samia. Nyie wote nimewataja mnahitaji kunyongwa hadharani, shetani nyie. Watekaji walioenda kumteka kakake na Polepole ugaibuni walitumwa na IGP Wambura. IGP Wambura ndiye aliyewatuma kwenda kumteka kakake na Polepole ugaibuni pamoja na Kigai DCI. Hawa ndio waliowatuma wapumbavu wajinga wakamteke au wakamfanyia ubaya kakake na Polepole ugaibuni. Sasa basi, wewe IGP Wambura, mkenge mweusi wewe, tumeambiwa umetumwa na Samia. Samia kakwambia urekebisho, ufanye mwenyewe marekebisho. No, jibunde jibunde mbwa nyie. Sasa basi, ngojeni niwaambie, wewe IGP Wambura na Kigai DCI, nyie ni kenge. Wewe Samia hamna akili nyie, nakwambieni ukweli. Wewe Kikwete una akili, wewe Paul Makonda hamna akili kabisa, nyie ni vilanza. Wewe nani Rostam, akili zenu zinakuwa wapi? Yaani inaanzia wapi kwamba nendeni ugaibuni, mnawapa watu kabisa visa za kutembea Ulaya yote wazunguke, kwamba waje watubamanze? Ngojeni niwaambieni, mimi nawasubiri kwa Japani, karibuni. Nawaambiaga kila siku nilipo, nipo Kichijoji, kazi kwenu. Yaani mimi nawangoja kabisa, tena mkaa vibaya nawafuata huko huko. Ila basi tena niwaambie kitu kingine, mkubali mkatae, bomu linalokuja mlipokee kwa mikono miwili. As I said, mlipokee kwa mikono miwili, tena sio mitatu, miwili. Kwa nini nasema hivyo? Mnakosa kazi, yani mnakosaje kazi za kufanya? Na nyewe mnaotumwa, kwani mnakubali kutumwa? Maana nyewe ndio mmetuletea habari, jamani, sisi tumetumwa na IGP Wambura. Wameongea wenyewe, tumetumwa na IGP Wambura, tumetumwa na IGP Wambura pamoja na Kigai, na Samia ndiye aliwakalisha kikao pamoja na Abduli, akawaambia jamani, fanyeni utaratibu waende. Sasa mmeamriwa patupu, mnaanza kutulilia tuwasamee. Hatuwasamei. Mmeataka wenyewe, mmeataka wenyewe, mmeataka wenyewe. Wanasema mtoto akililia wembe mpe. Simetaka wembe. Kenge weusi nyie. Tafuteni kazi za kufanya, mmekosa kazi. Nendeni kwenye viti, nchi ambazo zina vita, Ukraine ama wapi, mkasaidie. Mkasaidie huko kupigana. Maana mmekuwa hamna akili. Ambia hii miuaji hainaga mawazo, mnielewe. Hebu fikirieni hii miuaji pale Tanzania. Wanawafuata wale watangazaji wa pale Tanzania, hawa wametumwa na Samia. Samia muuaji wewe, mkenge mweusi wewe. Wewe Abduli, wewe kichwa maji wewe, zero brain. Yaani nyewe mnakosa akili hata moja jamani. Mkaomba hata mawazo. Mkaomba hata mawazo jamani. Kwamba ndugu zangu ni tufanyeje, imekuwaje? Mnawafuata watangazaji kweli? Samia ulivyokuwa kichaa, ngoja nikuulize Samia. Hivi unadhani katika hii dunia kuna mtu kwa anaweza kupoteza muda wako akakupenda wewe? Yaani kabisa kabisa, yaani ukakaa kwa kwamba mama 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 kenge, mna mama zenu mbwa nyewe, wasifieni mama zenu. Huyu muuaji ni mama yenu, takataka ya jamii kabisa, kiranza. Sasa niwachekesheni, kuna changudoa mmoja mbovu, sio anataka Samia mlambe kinembe, kaja kwenye peji yangu nyingine, kaja kaandika vitu vya ajabu, Samia sijui wewe maraya wewe. Eti Ni mama wa kuigwa, anaigwa na mamako aliyekutoa matakoni, mbwa wewe kabisa. Yaani wewe muuaji unaweza kuongea kitu kama hicho kabisa. Nikajua ili mwanamke nilisagaji. Kwa hiyo nimeshajua kwa Samia msagaji, kwa hiyo nataka nikasagane. Angela Kizigha atakutoa roho kwa sababu Angela Kizigha anasagana huyo na Samia. Koja kwanza ni wananchi, kuna mpango toka juzi. Kuna mpango ambao Samia amewapa polisi wasambae nchi nzima. Kama mnavyojua mwisho wa mwezi huu ndio mabamazo ya ICC. Kuna mpango umeambiwa Samia katoa mpango kwa polisi nchi nzima, mikoani mpaka mikoani tena mpaka vijiji, polisi waende kuongea na wananchi kwamba sisi ni ndugu zenu, jamani tuongee na sisi vizuri. Yaani hiyo ni maliziano anayofanya Samia kwa kupitisha polisi ionekane kwamba ni maliziano ya polisi na raia. Na ndiyo maana mnaona pia hiyo mikutano ya kina Mwigulu na wakina Kenani, si mnanielewa? Ile mnavyoona vile wanachukua wenyewe picha watakazotumia kwenye ICC kwamba sisi na wananchi tuko vizuri. Ndio maana nikaambia wananchi msiende kwenye mikutano yao. Na polisi wametapakaza nchi nzima toka juzi jana mpaka leo, hii wiki nzima yote mpaka huo wiki itakayofuata ni polisi kufuata wananchi. Jamani, tukae vizuri, wazazi kaeni na watoto wenu, sio vitu gani. Msikubali, msikubali, msikubali. Sisi TFF tuko kwa ajili yenu ya kuwalinda. Huo ni mpango wa Samia. Msikubali kabisa raia kuongea na polisi. Polisi ndio wanaua watu, mnaona? Wenje huko nani amefanyaje? Arusha. Si wamemuua? Alafu taarifa na polisi wanakuja kuambia kwamba kama mwenye nani? Mwenye taarifa zitoe. Huo si upumbavu huo? Mmemuua nyie, alafu unasema kwamba watu watoe taarifa. Acheni vitu vyenu vya kipumbavu. Kwa hiyo ambacho naweza nikaongea tu kuhusu wananchi, tafadhalini wananchi, tafadhalini sana, msiwasikilize polisi. Wanakuja hiyo kwa ajili ya kuweka malizano na nyie, na wanapokuja wanachukua picha, na hizo picha ndizo wanazotaka watumie ICC mwezi huu mwishoni. No, eti mwezi huu mwishoni, mwezi wa tatu mwishoni. Ndugu zanguni, msikubali kukutana na mapolisi. Na ndio maana nimewaambia kabisa kwenye mikutano yao ya kiboya ya kujifanya kwamba tunatatua kero za wananchi, ule ni mpango wa Samia. Picha zinachukuliwa eti wataonyesha ICC, unaona sisi na raia tuko vizuri. Nani kasema? Nani kasema? TFF tutawabamaza macho upumbavu wenu wa kisenge. Heche, kesi yako imeshaanza kumalizika, karibia inamalizika, ambao wamekutengenezea kesi ya kubumba. Kwa hiyo Sumai na huyo Msenge Baridi wanaenda nani DPP leo, ofisa DPP wanapeleka maelekezo ya kuhusiana na kesi ya Lissu pamoja na nani na Malisa. DPP pale mkienda ofisi mtawakuta saa 7 mchana, kenge weusi au kabisa. Saa 7 mchana watakuwa pale DPP, kwenye ofisi za DPP. Naombeni mwende pale mtamkuta Sumai na huyo mtu wa ofisi na nani mwendesha mashtaka. Wanashirikiana na hao wauaji kuendeleza kutengeneza kesi za kisenge. Sasa ni nanyi wasenge baridi. Mkimwona Sumai kama nilivyowaambia, kichwa ni halali yenu na miguu. Na huyo mwenyewe mwendesha mashtaka yuko na Sumai, kateni miguu yake. Asanteni.
Constable Kenya.